Katika mkutano huu sasa kuna kanuni mbalimbali tutazipitia. Kanuni ya madini ya uongezaji thamani ya mwaka 2020, kanuni ya madini ya eneo tengefu la Mererani ya mwaka 2019, kanuni ya madini ya masoko ya madini ya mwaka 2019, kanuni ya haki madini ya mwaka 2018, kanuni ya uchenjuaji madini ya mwaka 2018 na mapendekezo ya kanuni mpya zitakazojulikana kama kanuni za madini, uchenjuaji mdogo wa madini ya mwaka 2023. Na kwa hiyo niwaombe sana wadau wote kutoa maoni ambayo yatarahisisha utekelezaji wa sheria. Imani yangu ni kwamba lazima watu wajue wanaongozwaje. Ndio maana tunakutana, mjue kwamba hizi kanuni zina changamoto gani na tunakoelekea ni wapi. Sasa wakati tunawasikiliza wadau, nizungumze wale wa chumvi walilalamika juu ya chumvi kutoka nje kuja ndani. Tulisimamisha uingizaji wa chumvi ili soko la ndani lichangamke. Lakini nataka niwaambieni, mnaweza mkawa mnamlaumu nchi fulani analeta chumvi hapa ndani. Kama hatuboreshi ubora, kwa kweli tutakuwa tunataka kufanya siasa kwenye biashara. Nataka niwape changamoto watu wa chumvi, na nyie kaimarisheni tu ubora. Serikali ipo hapa kuwasaidia nyinyi. Juzi nilienda kutembea mgodi gani ule wa mwisho tulioenda? Stan. Kuna milima ya chumvi mingi, lakini wana changamoto nini? Wakiingiza mle ndani TANAPA wanawachaji, kwa hiyo bei ya chumvi imekuwa. Nimeongea na waziri wa maliasili na utalii, ameniambia niandikie turekebishe hiyo kanuni ili tuondoe, tupunguze au tuone namna ya kufanya ili biashara hii iweze kurahisika. Na haya ndio mambo tunazungumza kwa nia njema. Wale watu wa madini ya viwandani nao wana malalamiko yao. Kwenye kanuni hii tumeaddress changamoto zao. Wale wachimbaji wakubwa kwenye state participation wana malalamiko yao. Kwenye kanuni hizi tuta address. Liko na jambo jingine la drafting waliniambia wakati ule, tunalifanyia kazi. Hakuna mtu atafanya jambo hapa bila kumsikiliza mwenzake. Tutasikilizana wote ili mambo yaende vizuri. Lengo tusukume sekta yetu iende mbele. Hata haya mliyozungumza FEMATA ya kwamba siku ni chache, tulizungumza, kaambia waiteni watu wa FEMATA mje muwasikilize. Nafurahi kwamba tume waliwaita na nakupongeza mwenyekiti na mtendaji wa tume, waliwasikiliza wakaongeza siku, maana wakati ule walipopiga siku 7 na nilisema sawa, but that actually ilikuwa muda mfupi, lakini at least siku 7 zilizosemwa nikagundua kila mtu amechangamka. Lakini lazima mjue ukubwa wa tatizo ni nini. Wapendwa, katika leseni zote tulizonazo hapa nchini, leseni 20,000 nadhani, niliandika mahali, yeah. Leseni 20,447 zina matatizo, haziendelezwi, hazina taarifa, ila kuna mtu ana leseni mahali fulani anakaa, hazijalipiwa ada nyingine. Zote hizi ada tu zinadaiwa bilioni 35. Lakini ninaelewa hawa watu 20,000 hawafanani kwa matatizo wala hawafanani kwa changamoto. Ni lazima kutengeneza cut-off ambayo ya muda utakaowasaidia wote. Ndio maana mliongeza siku 30. Siku 30 kisha kwa kawaida default notice huwa tunatoa siku 30. Nikamwambia mtendaji, hawa watu bwana wanalalamika sana, wape default ya siku 60. Ili siku 30 zitakazoongeza yule ambaye atakuwa hajarekebisha haya makasoro tumpe default ya 60 days kurekebisha kabla hatujafuta. Sasa kwa sababu mimi ni waziri na nyinyi mmekuja hapa, mmeniheshimu, mmekuja, mmeomba tena kuongezewa muda. Sasa na mimi ngoja niwaongezee mwenyekiti. Lakini mnapiga makofi, hazitaongezeka nyingi. Oya. Badala ya siku 30 mlizo hapa, sasa zifanyeni ziwe siku 45.
Maana yake huyu mtu atakuwa na siku 105 kuanzia tarehe 1 leo, 110 days ya kurectify makosa yake. Tutajua nani yuko serious na nani hayuko serious, si ndio jamani? Halafu tutakapoanza kufuta, kazoezi ka kufuta kakianza, usinipigie simu. Usinipigie simu. Hata kama tulisoma darasa moja, acha nifanye kazi ya watu hii. Na tume muda utakapofika siku 100, establish orodha yote waliorekebisha hawa katika 20,047 na 447 wamerekebisha hawa hawa hapa bado tumepeleka default notice, tunaanza kuhesabu siku 60. Alafu tutaanza kufuta bila matatizo yoyote. Nia yangu ni nini? Nia yangu ni kumfanya kila mtu afurahi kwenye sekta, maisha yaendelee. Na mnisaidie watu wa Chembo Kamanda. Hivi kweli mpaka lini tutachimba dhahabu yetu hapa nchini kwa ajili ya refinery za watu wengine wakati na sisi tunazo? Mpaka lini? Sisi si Watanzania, sisi tuko hapa, si ndio? Mpaka lini kwamba mtu ana uwezo wa kujenga refinery kwenye nchi X ambako yeye hana madini ila anajua nitayatoa Tanzania, na wewe hapo ndani una uwezo wa kujenga refinery? Hivi mpaka lini tutakuwa tunatamka nchi zenye reserve ya dhahabu duniani zinatajwa nyingi, wala Tanzania haimo? Mpaka lini? Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema tuanze kununua dhahabu. Naomba tusupport hii hatua. Moja, haitakupunja bei, bei yako ya dhahabu ni ile ile, lakini mbili, lazima tuipe heshima nchi yetu kwamba tuna rasilimali hii tulionayo. Tutakapoanza huo mkakati, kuna watakaolalamika, kuna watakaosema, tutafanya kwa mujibu wa sheria ili kila mtu afurahi, lakini tuiheshimishe nchi yetu. Niwaombe watu wote mlioko kwenye migodi mikubwa, fanyeni kazi ya kutuwakilisha Watanzania, maslahi ya nchi yetu, Waafrika wenzenu kwenye makampuni makubwa haya. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Mimi niliwaambia hawa wakubwa, nikawaambia tumesharekebisha sheria, ajira yoyote ambayo Mtanzania anastahili kuipata kwenye mgodi aipate. Ile tu ambayo hatuna uwezo wa ndani ndio italeta mgeni. Na mimi naiangalia kwenye mgodi hivi, ipi ambayo humu ndani hatuna uwezo? Ipi? Kamishna Mchwampaka, ipi unayoifahamu wewe kwamba hii Mswahili hayupo? Ipi? Karibu zote tunazo, si ndio? Hebu tusaidiane, tuisukume hii nchi iende mbele. Mimi nataka niwaambieni, ubinafsi duniani unaongezeka kila leo. Kila leo. Watakuwa wale tu ambao ni dhaifu ndio wataruhusu, huku wakichekacheka na kuongea Kiingereza kwamba hey, hamna shida, sisi ni watu wa moja. Hakuna umoja unapokuja kwenye rasilimali isipokuwa kuna faida ya wote. Mnasema win-win, lazima iwe win-win, mstari unaotutenganisha lazima tufanane. Sasa kwenye mazingira kama hayo, mnapojaribu kufanya hivyo, mtapata misukosuko. Kuna atakaye kupinga kwa nia ya kukupinga. Nilipata bahati siku moja nikaenda kwenye jukwaa moja kuzungumza, nikawaambia sisi tunaamini kwamba hata nyewe wenye mitaji mkubwa nia yenu ni kuwafanya wenye rasilimali zile wanatoka kwenye umaskini. Kama yuko ambaye nia yake sio hiyo aseme hapa. Alikosekana wa kusema. Everyone wish to pull ile majority ya watu kuitoa kwenye poverty kuileta kwenye maisha fulani. Tukisafisha dhahabu zetu tutaongeza ajira kwa watu wetu. Kuna kundi la vijana wengi sana wanamaliza ajira, wanamaliza vyuo hawana ajira. Lakini viwanda vya kusafisha viko mahali kwingine, ajira zinakwenda kule, teknolojia inakwenda kule. Hatukuzi teknolojia ya ndani. Baada ya miaka fulani, matokeo yake kuna watu wako busy kupiga vita hata hizo refinery tunazozianzisha humu ndani. Mungu atusaidie tukombolewe, tupate uchungu huo huo ambao Watanzania wanao kwenye rasilimali hizi.
Wizara ya Madini.